Nini? Wanadamu, ah, wanadamu, wanadamu, ah, wanadamu, ah. Moyo wangu umegeuza sala ya kiatu, wanaukanyaga, ah, bila kujali wanaidhulumu nafsi yangu, ah.
Itewashi. Kataga. Itewa mako. Kataga shule muna, kataga muna. Ichaka mako. Chomba na lene. Nokubula gete. Bebe, watoro niwela sababu ki? Sababu ki gete nzuna wane yakwenheleja mpaka washikila hatua ya kwitunga lelo go wibulage. Akoshinigwaga makelele kale kale gete. Leta keshe ngula kuno. Hebu niwelage. Kesho shakwenheleja mpaka kwibulaga.
Kaka, kaka, to Wile Wile alitolwa.
Hamo nakuhobile. Nani okopeshilewa? Iyankwenta kwiyi. Iyankwenta ko. Nuru hamo amashihango.
Kaka,
Ayo kayomba kona butakala.
uliniahidi kwamba Wile atakuwa wa kwangu, leo hii ameolewa na Masai.
Ule tumbavu. Hama anaweza unyonga.
Bora nife.
Watu wanasema vuta subira. Mdogo wangu, ulishindwa kuvuta subira. Ulishindwa kuvumilia.
Bora nife, mimi sina thamani hapa duniani.
Haya, nikuulize swali mdogo wangu sasa, nikuulize swali tu moja. Nijibu tu mdogo wangu kwa upendo. Kwa mfano sasa huyo Wile, tungesema Wile amekufa. Hapo sile ungejidumbukiza na wewe kwenye jeneza, tubui, nizikiemo. Si ungeniaibisha.
Hivi kaka, sisi tunakuwa tunateseka tu, eh? Tunaishi kwenye nyumba za manyasi, eh? Kila siku sisi ni sisi tu tunaishi kwenye manyumba ya manyasi. Leo hii Wile wenda amepata mwanaume ambao kuna kila kitu kwao. Unaangalia kwa wakina Masai kuna ng'ombe, kuna nyumba nzuri. Sisi twabisa wa masoto, twabisa wa masoto warere. Hivi kaka, sisi umaskini utaisha lini? Umaskini utaisha lini? Sisi kila siku ni watu wa watu tunalala kwenye nyumba za manyasi.
To. To ntakwele.
Eh, unaangalia Wile labda amependa kwa vile Wamasai kwao kuna kila kitu, kuna ng'ombe, kuna nyumba nzuri. Na sisi tunakaa kwenye nyasi. Wenyewe kaka zangu, mlikuwa wapi toka zamani, eh? Mlikuwa wapi?
Unene hange. Unene. Na umyegeso. Wena muhango nene. Wena mwene hange. Kila mwene maisha kakwa hena hala twabyalwa kila mwene ichwele shakwe. Kwanza mimi mtoto wangu mdogo wangu nakupenda mno. Mdogo wangu napambana sana mdogo wangu. Baadaye na wewe ujue na maisha uwe na mke. Nakupambania mno. Nalipa maswa, nakata nyasi mimi ili wewe nikujengeka nyumba yako kasivuje tena. Tena mdogo wangu tena kumbe na wewe umetoka nyumbani huko baadaye tukakata fito. Ili tuto tuyambe zoko zenga. Wewe umekuja kuchukua kamba ujiue. Bebe.
Bora nife, bora nache tuonane.
Ili ntakwere. Bora ochangu. Bora oshe. Toye tabu. Saka lelo. Kumbe mimi nahangaika na mtu ambaye ni toleo. Ile ni nanku toleo gete. Viwanda na viwanda rimnire ntohoko pelele. Chaga lolo lolo lushino konke tu wala gete. Dimaka uniseze gete. Nolo hamna kwani ni molelo. Wimole gete. Uko mole ne gete. Wikale chema go. Dimaka. Yula lolo. Sasa mtu unamshauri, hashauriki. Nakwambia achana na mambo ya Wile. Twende mdogo wangu nyumbani. Hautaki, unahawi wala. Yula nyono acha na koja. Tunkawana kashi.
Wanadamu, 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 wanadamu. Moyo wangu umegeuza sala ya kiatu, wanaukanyaga bila kujali wanaidhulumu nafsi yangu.
Niambie, na maana hivi jana nilikuona mwenzangu narudi tu. Nakuita wengi osha upo busy, eh?
Wewe Aisha bwana. Mambo yako hayo umeanza.
Sio mambo yangu nimeanza. Yaani udugu wangu mimi wa kukuita mie, unaniringia. Uko tu na huyo dada yako, kisa anaolewa.
Ah, wewe naye Aisha. Umeanza sasa mambo yako.
Ndio kunisnitch kwa hali hiyo.
Ah, nikusnitch wapi? Unajua wewe naye kuongea.
Na tena nimwambie huyo awala wako, sijui ndio bedemu wako, sijui ndio awala wako. Yaani hivi ilikuwa kwamba hivi nikufanyie mchongo nikusudi umuoe, mimi nitaenda niagombanishe mwachane. Unajua hayo? Eh?
Sio hivyo tena sasa. Mbona mimi sikukuona? Kwani ulikuwepo?
Ungejua mimi na wewe tulikotoka ni mbali wewe. Ndio kunisusia mimi jana kuna ubwabwa tu. Na uzuri mpishi ni kwa mimi. Ningejua nikakuwekea pilipili nyingi kwenye ubwabwa, ungenisemaje sasa? Yaani jana kama vile yani tufanye kama vile na sasa hivi nakuona vile. Ulikuwa umechukua shati. Kaka watu kajifunga kimbwembe wewe. Ukaanza kuyarudi nikasema tayari sasa leo ameuka hapa kijana.
Aisha. Tuachane na hayo. Sikiliza nikupange sasa, sawa? Nimemaliza harusi ya dada. Hivi karibuni sasa jiandae ya kwangu.
Na nani huyo? Au ndo Remi au?
Kuna mwingine basi tayari unamfahamu vizuri kabisa.
Jamani.
Huyo huyo.
Shoga yangu mimi ameshindwa kuniambia kwamba umekaribia sherehe yake.
Sasa nikwambie mara ngapi? Si ndio namaliza kwani nimeshafika?
Haya.
Ndio inakuja sasa. Sasa nimechelewa wapi? Sioni nilipochelewa kukwambia.
Nifanye kama vile naona vile yani itavyokuwa jinsi itavyokuwa kuna ile shughuli jamani.
Kwa hiyo nimekwambia mapema jiandae. Usije ukaniona mimi mbaya kwamba sikukwambia. Nimekwambia mapema kabisa.
Sasa sikia, nenda kuiba kijola cha mama, nenda kukitunza ndani mwangu. Yaani ile sherehe inafika, najua kijola mama amenunua kwa ajili ya sherehe yako. Yaani ile sherehe inafika, mimi shatinga nacho pale. Yaani fanya kama vile unaona nitavyokuwa narudi mtoto wa kike, nitafunga hicho kimbwembwe wewe. Kuzidi hata wewe, si ulifunga kimbwembwe cha shati. Nitafunga kimbwembwe cha vitandio hivi vitatu.
We jikute tu.
Aha.
Mengine akikukuta mimi sitokuwepo.
Aya, saizi unaelekea wapi?
Niko naelekea sehemu hapa na zurura zurura tu. Sawa. Nadhani tutaonana kwa wakati mwingine.
Haya basi, kwa mimi mwenyewe nimeagizwa miogo na mama huko shambani, ndio nimekutana na wewe hapo. Ndio nikaamua nikudokozee kidogo mwenzangu, maana ile siku nakuwa nakuita unaringa, jasho linakutiririka, nikasema ngoja niende nikamwite kakaangu nimwagie hata angalau maji amecheza mno jamani.
Sasa na wewe uishiwagi maneno. Hebu fanya kitu kimoja. Wewe elekea kwa wewe kwanza umesema umeagizwa.
Sasa sikia kwanza nikwambie lakini.
Alafu mimi niko kwenye misele tu.
Lemi. Lemi. Lemi.
Abe mama.
Niletee mwanangu maji ya kunywa.
Lemi, mwanangu, vipi sherehe ya Masai ilikuweje?
Be mama. Sherehe ilikuwa nzuri. Lakini pia mama, nilikutana na Ngusha.
Ehe.
Akaniambia hivi, Masai tayari ameshatoa mahari.
Wewe mwanangu, kweli?
Tena ametoa ng'ombe 12.
Mwanangu na bahati, mwanangu na bahati mwanangu.
Afu vile vile akanambia hivi, mama yake muda sio mrefu anakuja kutoa posa.
Kweli nitafurahi mwanangu, nitapata starehe, nitanenepa.
Kweli?
Siku ya kumuona nitanenepa mwanangu, nitajua umenichumia mahali, nitanenepa.
Kikubwa mama, tumuombe Mungu.
Tushukuru Mola atusaidie.
Ndio.
Hata hivyo mwanangu Lemi, mwanangu uko kazuri. Hafu mimi mama yako nikikuona uko kazuri, kumbe na wakulima nakupenda. Mimi Lemi nafurahi sana mwanangu, nenda ukaolewe. Ujitahidi mwanangu. Na mimi mama Lemi nina raha nikipata ng'ombe hapa kwangu. Mimi ni maskini lakini kama zikija ng'ombe mwanangu nitafurahi mamangu mzuri mwao mwanangu. Mama. Hebu nenda mwanangu kajikaze. Uolewe na mimi maisha kwangu yawe mazuri. Nipendezee kama wengine.
Sawa mama, mimi sitokuangusha.
Nisikie mwanangu eti mimi ndo mzazi. Ninakusihi. Huyo mkulima kamlee vizuri nipate ng'ombe. Na mimi nionekane hapa kijijini.
Sawa mama.
Unanisikia?
Ndio, nimekuelewa.
Haya mwanangu.
Lakini mama, kikubwa uniombee tu kwa Mungu, Mungu asaidie.
Nashukuru sana mwanangu. Yaani hapa ni jambo ambalo
Sawa.
Lemi. Kaka yako Malonje yuko wapi? Ameenda wapi?
Tulipomaliza kula alitoka, sijajua ameelekea wapi.
Hivi kweli hizo mali zikifika nani atakuwa anachunga? Ila mwanangu nitakuelekeza, utapata mahali pachunga.
Ukimwambia hivyo yeye mwenyewe kwanza atafurahi.
Ng'ombe kabisa zimefika atachunga Malonje.
Yeye mwenyewe anategemea hizo hizo ng'ombe kuja kuoa.
Haya mwanangu, haina shida, Malonje atachunga.
Sawa.
Mama Lemi, yani nina furaha mwanangu ameolewa. Hapa kijijini nimekuwa bosi wa ng'ombe jamani. Raha mama Lemi najimwa, yanajimwa ya maya, moyo umetakasika. Mungu anibariki, ng'ombe zimeingia kwangu. Nimekuwa bosi jamani. Lemi mzuri amefuata sura yangu mwanangu. Lazima nipate mahali.
Abu, kwa nini umeamua kunifanyia hivi lakini? Kwa nini umeamua kuniacha? Kumbuka nilikuwa nakutegemea sana na uliniahidi kutanioa. Kwa nini umekubali kushindwa? Kwa nini lakini? Mimi siwezi bila wewe Abu, nakupenda sana.
Mwenye mali mateso masimango ni sehemu ya maisha yangu, mateso tamaa ya wazazi wangu ndo nafanya niwe hivi. Ndugu zangu wamenitelekeza, minalia.
Nakupenda sana Abu.
Kwa nini mimi? Kwa nini? Kwa Mola, oh, kwa nini mimi oh, oh, kwa nini, kwa nini wanadamu, ah, wanadamu, wanadamu, ah, wanadamu, ah. Moyo wangu umegeuza sala ya kiatu, wanaukanyaga ah, bila kujali wanaidhulumu nafsi yangu.